Hapo Garissa Township. Ile kura imefanya apate kiti ya urais ni ile nilipeana. Amepata kura kiti ya waziri. Ruto amempatia kazi kwa sababu yeye ni rais, na hapa mlimani ndio tulimpatia kura. Huyu Duale has nothing. Ni mdomo na kelele mingi. Wafugaji, wafugaji. Kwani wafugaji ni watoto wako? Kwani ni wafanyikazi wako? Hawa wafugaji wanaumia na umenyamaza na uko kwa serikali. Kama wewe unapenda wafugaji, mbona mifugo yao inaibiwa kila siku? What have you done about it? Una shida ukisema wafugaji, sisi wafugaji, sisi wafugaji. Hao wafugaji wanaumia kila siku, wanauawa kama kuku, ng'ombe zao zinaibiwa, mbuzi yao inaibiwa. Umefanya nini na uko waziri katika serikali? What have you done for the pastoralists? They are suffering. Sasa tunaelekea El Nino. Iko mpango gani mmefanya ya kuzuia watu kuuawa na maji? Iko mpango gani mmefanya ya kujua vile mifugo itasurvive wakati ya El Nino? Iko mpango gani? Pale Tana River, pahali manyumba yanabebwa na maji, wewe Aden Duale unasema wewe ni msemaji wa wafugaji. What action have you taken in anticipation ya El Nino? Mambo ya ukame mmefanya nini? Kazi yenu ni wizi tupu, kuiba pesa ya wagonjwa ya SHA. Eh? Si ndio? Tumekubaliana watu wetu? Mtasalimiana? Mtasalimiana? Si nimeshukuru sana kunitembelea. Ningetaka tukaekae, lakini niko na vijana hao majenzi wamejaa hapa. Ndio wanataka, wanasema sasa kiongozi wetu sisi ni majenzi, ukuje utuambie umeambiwa nini na wazee na wamama, na sisi tuongeze yetu. Sasa nitawaambia watu ya Isiolo na Marsabit wamekuwa hapa na mambo yao wameniambia, nimeandika, na nyinyi mseme yenu. Ndio saa 9 nitoe mwelekeo, tuendelee mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana, Your Excellency. DJ, tupatie ngoma kidogo.